Que nous poursuivons, c'est la libération du Congo du régime colonialiste.
Malengo tuliyonayo ni kuikomboa Kongo kutoka kwa wakoloni. Tunahitaji uhuru kamili. Kile tunataka ni kujenga taifa huru ambapo Wakongo Wabelgiji watashirikiana kwa ujenzi wa taifa.
Au contraire, nous voulons constituer un gouvernement souverain.
Patrice Emery Lumumba alikuwa shujaa kabisa, kama vile kila mmoja anamfahamu. Alikuwa mtu ambaye anazungumzia mambo ambayo yanahusu nchi yetu, mambo ambayo yanahusu kiutu wa mtu, mambo ambayo yanahusu hata kiserikali na kipolitiki. Ni mtu ambaye kweli alionekana kama shujaa kabisa.
Miaka 60 baada ya kifo chake, taifa la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo halijafahamu amani. Damu yake ingali inalilia haki. Jino lake ndilo kumbukumbu pekee ambalo watesi wake waliacha. Alikuwa na miaka 36 tu alipoyaonja mauti angali mbichi, Kongo, Afrika na ulimwengu mzima zikiwa zingali zinahitaji mchango wake. Hadi leo angali anaombolezwa.
Mungu atutafutie, mutuletee mwingine Lumumba, basi mutafute mbio, tunateseka.
Kwenye makala haya, jicho letu linamulika maisha ya Patrice Emery Lumumba. Jina langu ni Shisia Wasilwa.
Devant le Parlement du Congo,
Tuna heshima ya kuwasilisha serikali ya kwanza Kongo inayojumuisha waziri mkuu na waziri wa ulinzi, mtumishi wenu Patrice Lumumba.
le premier gouvernement congolais constitué comme suit: Premier ministre et ministre de la Défense nationale, c'est votre serviteur Lumumba.
Alikuwa Mkongomani mweusi, mwanaharakati na mwanasiasa shupavu aliyezaliwa Kongo iliyoitwa Zaire na kisha ikabadilishwa na kuwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Alikuwa na dhima kubwa kwenye mpito wa taifa lenyewe kutoka kwenye mikatale ya Wabelgiji waliokuwa koloni hadi kuwa taifa huru la sasa. Muda mfupi baada ya Kongo kujinasua kwenye kucha za ukoloni mwaka 1960, kukawa na uasi kwenye kikosi cha jeshi, hali iliyofungua ukurasa mpya wa janga kwenye taifa hili.
Les complots étaient déjà faits. Les plans étaient déjà établis. C'est d'imposer un gouvernement contre la volonté du peuple. La Belgique désire balkaniser ce pays. L'éclatement du Congo, c'est demain.
Akajaribu kuomba msaada kutoka kwa Marekani na Umoja wa Mataifa kuzima njama za Wabelgiji za kulitenga jimbo la Katanga kutoka kwa taifa la Kongo. Maombi yake yakaangukia sikio la kufa.
Wanaamerika walikuwa naendelesha siasa yao ya kapitalisme na wana Rusia walikuwa naongoza communisme, socialisme. Na wakati Lumumba aliona kama Waamerika hawajali kusaidia Kongo iliyokuwa katika magumu kisha kupata uhuru, na Lumumba akaomba usaidizi kwa ngambo ya Warusia, na ni ile ndio ilisababisha kifo yake wa kapitaliste, tuseme, sijui kama na Swahili bora nitaisema namna gani, wale wa Amerika na wa Ulaya hawakufurahia Lumumba kuwageuzia mgongo na kugeuza uso upande wa Rusia wa komunisti, na ile ndio iliacha walitenga, walifanya mpango ya kumuua, kumupoteza hivi asiongoze Kongo katika komunismu.
Kwa Patrice Emery Lumumba, ndoto ya kuwa na taifa huru lenye kujitegemea ikazimwa ingali mbichi na Wabelgiji waliunga mkono Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga aliyeshiriki njama za kumwondoa mamlakani na hatimaye kumuua. Alimwagiwa tindikali, maiti yake isipatikane miezi 7 tu baada ya taifa hili kujinyakulia uhuru.
And called for a withdrawal of all UN troops.
Hakukata tamaa. Pamoja na kifo chake, amekiuka mapito ya historia na kuwa ishara ya mapambano sio tu nchini Kongo lakini ulimwenguni kote, ambapo hukumbukwa kila tarehe 17 mwezi Januari. Margaret Kongoliko alikuwa na umri wa miaka 8 tu mauti yalipomkumba Lumumba. Kila anapomkumbuka huhisi kuwa mauti yaliwasaliti Wakongomani.
Lumumba alitutoshaka na nasemaka ukweli na ni mtu wa haki. Na kenye nasema kweli, akishatenda kitu hapo unasema kweli, mtoto mwanaume njoo ule. Na watu walikuwaka na uhuru, uhuru wa sana. Wewe peke unakuwa na pedicure, hautakuwa sema na wasiwasi. Maana saa ya Lumumba Tulikuwa kanajisikia huru, nalala busiku, natembea kama ni saa ngapi, nasema mimi naenda salimia mwingine hata saa 4 ya usiku, unatoka na kuma village unavuka na miuto unarudia, unafika kwako hakuna problem. Lakini leo hii tunakuwa wafungwa, unakuwa mrefugee kunini yako kupei yako na ku mugine yako, eh? Hauna amani. Tulisharudia tena, tunakosa kana kama tena bazungu walishakuya.
Lumumba tunamkumbuka kwani ni ndiye aliyetuletea uhuru ndani ya nchi yetu, na kupitia hiyo alionyesha ya kwamba tunapaswa kupenda nchi bila usaliti. Ilikuwa kutoka kwa ukoloni wa Wabelgiji.
Tunamkumbuka huyu baba kwa mambo ambayo alikuwa kwanza mukakamavu, na pili alikuwa ni mtu aliyeongea sana na wananchi, kwani kwa kusudi aweze kujua hali yao ambao wanaishi na aweze kujua kama atatukomboa namna gani. Alikuwa ni mtu mwenye anataka ajue kila kitu kile kinatesa raia. Naye alikuwa sasa ni mtu mwenye naye vita ilikuwa mingi ndani ya mwili yake, kwani kwenye alikuta kuko vitu yenyewe haviendeki, ataenda tu apigane juu aweze kutafutia wananchi amani.
Kwa miaka 126, Marekani na Ubelgiji zilichangia pakubwa kuelekeza hatima ya taifa la Kongo. Aprili mwaka 1884, miezi 7 kabla ya kongamano la Berlin nchini Ujerumani, Marekani likawa taifa la kwanza ulimwenguni kuyatambua madai ya Mfalme Leopold wa Pili wa Ubelgiji ya kutawala himaya ya bonde la Mto Kongo.
Saa kuwapatia Wakongomani uhuru, Ubelgiji naye akasema bon, bale balikuwa kuinchi moja kenye ilikuwa ukoloni wa Belgiji inakuwa sasa nchi moja. Tuko na ile magumu ya kukua kabila mengi sana katika nchi moja, lakini hata tunakuwa kabila mengi ku nchi moja, Lumumba alipiganisha ile umoja wa Wakongomani, na ile umoja na waza inapasha enda mpaka Afrika nzima hata dunia nzima. Na dunia mzima watu wangelikuwa wanaheshimia nini siasa ya Lumumba, mafikiri, ideolojia kenye Lumumba aliacha ya umoja wa kila nchi. Nawaza dunia mzima watu wangeishi na amani na vita haingelikuwa kama kila mtu anategemea nchi yake.
Wakati maovu ya uporaji wa rasilimali za jimbo la Kongo yalipochangia maafa ya mamilioni, Marekani ilijiunga na mataifa mengine yenye nguvu na kuilazimisha Ubelgiji kulifanya taifa hili kuwa koloni yake. Ni kipindi hicho cha ukoloni ambapo Marekani ilitoa utajiri mkubwa wa Kongo wa madini ya urani, yani uranium. Baadaye iliyatumia madini hayo kuunda silaha za maangamizi dhidi ya taifa la Japan. Mabomu ya Hiroshima na Nagasaki yakawa matokeo ya uchu wa mataifa ya magharibi kutimiza maslahi yao. Eneo la Shinkolobwe ambamo madini hayo ya urani yalichimbwa sasa limefungwa, ingawa ingali inatumiwa na baadhi ya wachimba migodi. Mbali na Marekani, taifa la Israel pia lilijipatia madini haya kutoka mgodini humu mwaka wa 1968 na kuanzisha mpango wake wa nyuklia. Mgodi huu ulifungwa mnamo mwaka 2004. Wakati mataifa ya magharibi yakijizolea utajiri wa Kongo na kupanga jinsi ya kuzidi kulemaza taifa hili, alizaliwa mwana. Tangu mwanzo alifahamu tu njia moja ya kusitisha maovu hayo ilikuwa mtu mweusi kusimamia rasilimali za taifa lake na kuunganisha Wakongomani. Patrice Emery Lumumba alizaliwa tarehe 17 Januari mwaka 1925 kwa baba mkulima Francois Tolenga Otetshima na mama Julien Wamato Lomendja. Alizaliwa eneo la Onalua katika jimbo la Katako-Kombe, mkoa wa Kasai, Kongo ya Belgiji, katika kabila la Tetela. Alikuwa na ndugu watatu: Charles Lokolanga, Emile Kalema, Louis Onema Pene Lumumba na ndugu wa kambo Tolenga Jean. Elimu yake ilitanua mawazo yake na kumwandaa kwa siku za baadaye kama mwanaharakati na mwanasiasa. Alikuzwa katika familia ya Wakatoliki, akasomea shule ya msingi ya Protestanti, kisha shule ya misheni kabla ya kuhitimisha kwenye chuo cha serikali alipofaulu vyema kwenye mtihani huo. Lumumba alizungumza lugha za Kitetela, Kifaransa, Kilingala na Kishiluba kwa mlahaka na ufasaha mkubwa, kuashiria msingi aliokuzwa nao pamoja na ndoto yake kwamba siku moja Angeliunganisha taifa la Wakongomani.
Amepiganisha ili Kongo ipate uhuru, na kupigana yake ilionesha hata wakoloni waweze wakaona gisi Kongomani naye anapashwa pigana na ule mwenye anampiganisha, na ndio maana nguvu yake ile yenye alionesha iliacha wakatupatia uhuru hata kama walikuwa hawataki, na ile tunamkumbukia mema aliyotutendea.
Mapema maishani alivutiwa na filosofia za wana mapinduzi kama vile Jean-Jacques Rousseau na Voltaire. Mbali na hayo, alikuwa mpenzi wa kazi za Moliere na Victor Hugo. Kazi hizo ziliyabadilisha maisha yake kwa kiwango kikubwa. Aliandika mashairi huku kazi zake nyingi zikipinga na kumulika maovu ya mkoloni. Alijipatia riziki kwa kufanya kazi kwenye matimbo ya madini, mauzo ya bia na baadaye akawa karani wa posta kwa miaka 11. Mwaka 1951 alioa kipenzi cha moyo wake Pauline Opangu. Alijaliwa wana watano: Francois Lumumba, Juliana Amato Lumumba, Guy Patrice Lumumba na Roland Lumumba. Katika kipindi cha vita vikuu vya pili, viongozi wachanga kote barani Afrika walikuwa na ndoto za kuyanasua mataifa yao kutoka kwenye minyororo ya wakoloni. Miongoni mwa viongozi hao alikuwepo Patrice Lumumba. Mwaka 1955 Lumumba akawa mkuu wa jimbo na kujiunga na chama cha Liberal Party cha Ubelgiji. Alihariri na kusambaza machapisho ya chama. Mwaka 1958 aliongoza chama cha Congolese National Movement. Alikuwa kiongozi mwenye fikra na mawazo yake. Patrice Lumumba alishinda kwenye uchaguzi halisi wa kwanza ambao Wakongomani walishiriki. Akawa waziri mkuu wa kwanza akiwa na umri wa miaka 36 kuanzia tarehe 24 Juni mwaka 1960 hadi alipopinduliwa na kufungwa mwezi Septemba na Kanali Joseph Desire Mobutu na wafuasi wake. Mobutu alitawala kwa mkono wa chuma kuanzia wakati huo hadi alipopinduliwa mwaka 1997. Mwanahistoria Ludo de Witte aliandika hivi kumuhusu na ninamnukuu: Lumumba alikuwa mhasiriwa wa ukoloni. Hakika mamlaka iliyotaka kuendeleza utawala wa kikoloni kutawala Kongo ilitaka kuibadilisha na utawala wa mamboleo, mfumo ambao Waafrika wangekuwa na mamlaka yaliyoelekezwa na mataifa ya Magharibi. Ukoloni huu mamboleo ndio Lumumba alinuia kukabiliana nao. Matokeo yake yakawa mauti yake.
Lumumba alifariki tunaweza sema kwa maneno mawili ya kubwa kubwa sana. Ya kwanza, Lumumba alikuwa sujaa sana, alikuwa mwenye kutingiza watu, hakukuwa mwenye kuitika mabaya, alikuwa mwenye anasema mabaya yote, na kwa hiyo aliweza kuwashtula Wabelgiji, wakoloni Wabelgiji, aliwashtula sana akiomba uhuru ya Kongo, hata kama Wabelgiji walikuwa wanamwambia kama hawajatayarisha Wakongomani kwa kuweza kuongoza nchi yao kisha ukoloni, Wakongomani hawayasoma. Lumumba alikuwa mwenye kutingiza Wabelgiji sana, na tena alikuwa msujaa, alikuwa mwenye kusema ukweli, na ukweli yake ilikuwa naogopesha. Unajua wanasiasa hawapendaki kusema ukweli kwa wazi. Lumumba aliwaambia Wabelgiji, wakoloni Wabelgiji ukweli kwa wazi, na ile iliacha Wabelgiji walikuwa wanamchukia kisha kupana uhuru kwa Kongo.
Tarehe 17 Januari mwaka 1961, shujaa huyu wa uhuru wa Kongo, mwanaharakati aliyepigania haki za Wakongomani, aliteswa na kuuawa pamoja na makomredi wenzake. Viongozi wa Kongo wakishirikiana na mataifa ya Ulaya, wakiwemo maafisa wa polisi na jeshi la Ubelgiji wakihusishwa. Miongoni mwa viongozi wa Kongo waliohusishwa moja kwa moja kwenye mauaji ya Lumumba ni Moise Tshombe aliyejitangaza kuwa rais wa mkoa wa Katanga wa Kongo ambao ulijitenga tarehe 11 Julai mwaka 1960, majuma mawili tu baada ya uhuru wa taifa hilo. Hatua hiyo iliungwa mkono na Ubelgiji. Joseph Desire Mobutu, mmoja wa viongozi wa Kongo waliohusika kwenye mauaji hayo, hakuwepo wakati wa mauaji kwani alikuwa katika mji mkuu magharibi mwa taifa hilo.
Wakongo wenyewe wanahisi kuwa serikali yao haijampa shujaa huyo hadhi anayostahili.
Bon, nawaza mpaka pale ile yenyewe walimpatia kuwa hero gisi wanasema balimpatia ile, nawaza kama ile haitoshe, inaomba sasa baone kama jamaa yake binafsi ilirizika au inaendelea kupata matunda kwa ile nguvu yenye alifaa ili tupate uhuru. Sasa na shie Wakongomani inaomba serikali inaonesha gisi kweli Lumumba alipigana na nao wanasiasa wanaendelea kupigana ili tuendelee tukipata uhuru ya kweli katika nchi yetu.
Serikali yetu ambayo tuko naishi leo sione kama inatendesha vitu vya Lumumba, kwani tuko naishi hali isiyowezekana mwa hii Kongo yetu ya vita, ya vitu yenye haviendeke. Alors hatuwezi weza kufurahia ile yote. Serikali inasababu yenye Lumumba alitenda.
Tulipenda waweze hata tena kumpatia hiyo ambayo iko honor kama Wafaransa wanasema, wamfanye hata mtu ambaye yeye mwenyewe mahali hata huko anakuwa huko peponi aweze kuona kama ideolojia yake ambayo alikuwa akifuatilia inaendelea hata na wale ambao wamebaki nyuma zake kufariki. Hiyo inatosha kabisa, ni kusema Wakongomani kuona nyayo zile ambazo Patrice Emery Lumumba alipita ndani yake kwa ushujaa wake na kuonyesha kama ideolojia ambayo inahusu kinationalist ama kipatriotic iweze kuonekana hata kuishi kwetu sisi kama Wakongomani.
Mizimwi ya Lumumba haikupata amani, iliendelea kutafuta haki udongoni. Mwaka 2001 kamati ya bunge ya Ubelgiji ilikiri kuwa taifa hilo lilihusika kwa mauaji ya Patrice Emery Lumumba. Mwaka 2012 mahakama ya rufaa ya Brussels iliyataja mauaji yake kuwa uhalifu wa kivita. Mwana historia wa Kongo Guillaume Nkolo akitaja kuwa ni Wabelgiji waliopanga na kuyatekeleza mauaji ya Patrice Lumumba.
Nous ne pouvons que former des
Tunadhani mahali ulipo unaonea wanao, wajukuu na vitukuu fahari.
You can be proud of your children,
De là où tu te trouves, être fier de tes enfants
your grandchildren and your great-grandchildren.
et de tes arrière-petits-enfants.
Heshima ambayo gouvernement imeweza kumpatia haitoshi, lakini inaomba kwa kumheshimu vizuri wale wakubwa wa nchi na wananchi wote waweze kuishi ile esprit patriotique, yani ile patriotisme, kupenda nchi bila kusaliti. Ni kusema tunaishi bila wizi, bila kuweza kusaliti nchi yetu kwa kwenye wale ambao wanapenda kuja kufanya mambo mabaya. Ni ile kifupi tu kupenda nchi, kuishi mapendo ya nchi ama esprit patriotique. Wakati tutaishi ile, tutakuwa tunamheshimu Lumumba.
Ilikuwa ni siku iliyoandaliwa kwa muda, siku ya uhuru ambayo Ubelgiji hatimaye iliamua kulipa taifa hili la Kongo uhuru wake. Mfalme Baudouin alikuwepo, viongozi walikuwepo, alikuwepo pia Rais Joseph Kasavubu. Walitoa hotuba zilizomlimbikizia Mfalme Baudouin sifa za kumbembeleza mfalme huyo. Hata hivyo, ilipofika zamu ya Waziri Mkuu Patrice Lumumba alikaidi. Yake ilikuwa hotuba iliyosheheni cheche za ukweli uliochoma kama kaa la moto.
Combattants de l'indépendance, aujourd'hui victorieux,
Mabibi na mabwana wa Kongo, mashujaa waliopigania uhuru walioshinda, na wasalimu kwa jina la serikali ya Kongo. Ninawaomba ninyi nyote marafiki zangu mliopigana bila kuchoka kuadhimisha tarehe hii ya Juni 30 mwaka 1960 kuwa tarehe adhimu ambayo itawahi kusalia mioyoni mwenu, tarehe ambayo mtaeleza kuwa fahari maana yake kwa watoto wenu, ili nao wawahusishe wajukuu na vitukuu vyao historia tukufu ya mapambano yetu ya kupigania uhuru. Ingawa uhuru huu wa Kongo unatangazwa leo kwa makubaliano na Ubelgiji, nchi yenye urafiki, hakuna Mkongo atakayesahau kuwa uhuru ulipatikana katika mapambano, mapambano ya kudumu na yenye msukumo yanayoendelea siku hadi siku, mapambano ambayo ndani yake hatukuogopa ufukara au mateso. Yalijaa machozi, moto na damu. Tunajivunia sana mapambano yetu kwa sababu yalikuwa ya haki na ya kiungwana na ya lazima katika kukomesha utumwa wa kufedhehesha uliolazimishwa juu yetu. Kwa pamoja tutasimamisha haki ya kijamii, Na kuhakikisha kwa kila mtu malipo ya haki kwa kazi yake. Tutaonyesha ulimwengu kile ambacho mtu mweusi anaweza kufanya wakati anafanya kazi kwa uhuru, na tutaifanya Kongo kuwa fahari ya Afrika. Tutahakikisha kwamba ardhi ya nchi yetu ya asili inanufaisha watoto wake. Tutarekebisha sheria zote za zamani na kuzifanya kuwa mpya ambazo zitakuwa za haki na adhimu. Na katika haya yote, wapendwa wenzangu, hatuwezi kutegemea tu nguvu zetu kubwa na utajiri mkubwa, lakini pia kwa msaada wa mataifa mengi ya kigeni ambayo ushirikiano wao tutaukubali wakati haulengi kutulazimisha. Sera ya mgeni lakini inatolewa kwa roho ya urafiki. Hata Ubelgiji ambayo hatimaye imepata somo la kihistoria na haina haja tena ya kupinga uhuru wetu, itayari kutupa msaada wa urafiki wake. Kwa ajili hiyo, makubaliano yamesainiwa hivi punde kati ya nchi zetu mbili zilizo sawa na zilizo huru. Nina hakika kwamba ushirikiano huu utazinufaisha nchi zote mbili. Kwa upande wetu, tukiwa macho, tutajaribu kutazama mashirikiano ambayo tumefanya kwa uhuru. Kwa hivyo, katika nyanja za ndani na nje, Kongo mpya itakayoundwa na serikali yangu itakuwa tajiri, huru na yenye ustawi. Lakini ili kufikia lengo letu bila kuchelewa, ninawaomba ninyi nyote wabunge na wananchi wa Kongo mtupe msaada wote mnaoweza. Ninawaomba nyote msilegee kutoka kwa dhahibu yoyote kwa ajili ya kuhakikisha mafanikio ya ahadi yetu kuu. Uhuru wa Kongo ni hatua madhubuti kuelekea ukombozi wa bara zima la Afrika. Serikali yetu, serikali ya umoja wa kitaifa na maarufu, itatumikia nchi yetu. Natoa wito kwa raia wote wa Kongo, wanaume, wanawake na watoto, kujiweka imara katika kazi ya kujenga uchumi wa taifa na kuhakikisha uhuru wetu wa kiuchumi. Utukufu wa milele kwa wapigania ukombozi wa taifa. Uhuru uishi kwa muda mrefu na umoja wa Kiafrika. Iishi Kongo huru na uhuru.
Wabelgiji hawa hawakuupenda ukweli huu, huku mfalme akihisi kapakwa tope, nao Wamarekani wakaapa kuwa washirika. Mauaji yake yalitokea wakati taifa hilo likiwa limegawanyika kwa serikali nne: serikali kuu iliyokuwa Kinshasa, serikali ya wafuasi wa Lumumba iliyokuwa Kisangani na serikali ya majimbo yaliyojitenga katika mikoa yenye utajiri wa madini ya Katanga na Kasai Kusini. Mataifa ya Ulaya yalifurahia kuondoa kisiki kilichotisha maslahi yao katika taifa la Kongo. Hatua hiyo ilirejesha serikali moja ya taifa la Kongo.
Kongo itakumbuka Lumumba, kwani Lumumba alikuwa mwenyewe alikuwa nafikiria sana maneno ya umoja wa Kongo. Umoja wa Kongo, na Kifaransa tunasema unité du Congo, umoja wa Kongo. Ile ilikuwa kabisa vita kubwa ya Lumumba. Unajua kama nchi yetu Kongo iko na makabila mengi sana. Nawaza ni tuko nchi ya kwanza kudunia nzima tunakuwa na kabila karibu 3,000, 4,500. Tuko na kabila mengi, na mfalme wa Ubelgiji Leopold II, wakati aliunda ile nchi alikamata makabila mbalimbali akawaweka yote fazi moya, akatia mpaka, akasema hii inakuwa nchi moya, inakuwa nchi yake Kenya alikuwa anatawala.
Emery Patrice Lumumba ni mtu ambaye alionyesha kama siasa inaweza kufanyikana ni kuwasaidia raia, sio kama leo ambao unaona wanasiasa wakati amepata mamlaka haonyeshe kama kabisa anaweza kuitumizia dhidi ya kusaidia raia. Lakini Emery Patrice Lumumba alishuka chini sana, aliwaona vijana. Ukiona vijana wa leo wamejifunza ni kupigana, kuonyesha kama serikali haifanyi hizo, hiyo ideolojia yote inatoka ni kwa Emery Patrice Lumumba. Ya pili ya kumkumbuka, alikuwa mtu wa social, kwani alikuwa ana promote social life, yani tunaita classe moyenne kwa Kifaransa. Alikuwa anaonyesha kama mwalimu, munganga, ikiwa askari polisi, wote ambao wanakuwa kabisa watu ambao wanaweza kutumikia serikali ni watu ambao wanastahili heshima.
Rais wa DRC Felix Antoine Tshisekedi aliongoza taifa kutoa heshima za mwisho kwa mwamba huyu aliyeuawa kinyama kwa sababu ya msimamo wake. Baada ya Ubelgiji kurejesha jino la Lumumba DRC tarehe 20 Juni mwaka 2022. Aliombolezwa kwa kipindi cha siku 9 na taifa. Mabaki hayo yalipelekwa Onolua, Sankuru, Kisangani, nyumbani kwa Lumumba. Hapa ndipo palikuwa ngome yake kisiasa.
Baadaye mabaki hayo yalipelekwa Katanga, mahali ambapo aliuawa kabla ya kurejeshwa Kinshasa kwenye nyumba yake ya milele. Mabaki ya Patrice Emery Lumumba aliyeuawa tarehe 17 Januari mwaka 1961 katika mkoa wa Katanga akiwa na umri wa miaka 36, hatimaye yalizikwa kwenye glasi na kaburi kubwa zuri la saruji katika mnara wa Limete jijini Kinshasa.
Heshima ya Patrice Emery Lumumba hatuioni, kwani ukiona kwanza, tukianzia kama alifariki katika mazingira gani, ni mazingira gani alifariki hiyo ndani. Saa hii tungekuwa tumeomba tufanyizwe sheria ya haki. Nchi kama Belgium, Belgique ambazo zinaturudishia ni meno tu. Huone kama kabisa kimataifa tunapata haya. Kuanzia tukifika sasa hapa kwetu kwenye nchi yetu, utaona Emery Patrice Lumumba hapa kwetu hatumpee heshima, kwani hakuna chuo cha Emery Patrice Lumumba. Lakini ukaenda Russia, Risi, kuna chuo kikuu ambacho kimeitwa Emery Patrice Lumumba. Ukienda Ivory Coast wanamuheshimu na wanampea siku mzima, iko na day off. Lakini sisi Wakongomani tunaichukuliaje? Yaani vita yake tunamuonyesha kama hakutusaidia sana, na hiyo ndio pengine haitusaidii hata kijamii. Watoto wetu menajili ya kuwapea story ya Patrice Emery Lumumba, utaona tumewafunza Empire du Ghana, Empire du Mali, tunawafunza histoire de la Revolution Française, na japo tungechukua huyo muda mwafaka ya kuonesha watoto kama Emery Patrice Lumumba huyo ndio baba wetu wa independence, tungempatia heshima ya kutosha.
Rais Tshisekedi akasema hatimaye maombolezo yamekamilika baada ya kipindi cha miaka 61. Sasa ukawa wakati wa msamaha, haki na mapatano.
Ni sawa mtoto mwenyewe unaua mzazi yake, unaua baba mzazi, anateseka sana kisha kifo ya baba mzazi, kisha unaenda fika unamwambia unisamee, ni mimi niliwaka mzazi wako. Ataitika kusema bo, mimi nakusamee, lakini hawezi sababu ile shida juu atakumbuka mateso yote kenye alipata. Na leo Wakongomani wanakumbuka jinsi nchi ya Kongo leo inavurugana, siasa haiendeke. Watu wengi wanasema kama Lumumba angelikuwa leo angetuelezea wengine, angetupeleka katika umoja, juu siasa yetu ya Kongo leo inaenda ovyo ovyo kwa sababu hatuitikane, kabila na kabila wanagombana, wanasiasa wanagombana, kila mtu anapenda akuwe mfalme, akuwe mkubwa kwa ngambo hii na kwa ngambo hii.
Patrice Emery Lumumba alikiuka mapito ya historia, ukabila na utaifa kwa kipindi cha miongo 6, na leo ni mfano bora wa kuigwa wa mtu aliyepigania haki za watu. Umaarufu wake ulipita mipaka ya Kongo. Leo mitaa pamoja na watu wamepewa majina yake kote barani Afrika. Nyota yake imezima, japo falsafa zake zingali zinapitishwa kwa vizazi hadi vizazi.